Hii leo tunaangazia hadithi iliyo kiini cha siasa za Kenya, hadithi ya mamlaka, mitazamo na mwanaume ambaye amekuwa mmoja wa watu wanaozungumziwa sana katika kumbukumbu za hivi karibuni. Fred Matiang'i aliyepewa jina la utani kama waziri mkuu asiyekuwa na mchezo wa enzi ya Uhuru Kenyatta, alijulikana kwa mkono wake imara na sifa ya kukamilisha mambo. Lakini ingawa wafuasi wake walimuona kama kiongozi madhubuti anayeweza kubadilisha serikali, wengine waliona kitu tofauti, mtu ambaye anawakilisha mgawanyiko na maswali ambayo Kenya inakabiliana nayo hii leo. Kwa nini mtu anayesifiwa kwa ufanisi wake pia anaonekana na baadhi kama hafai kuwa rais? Fred Matiang'i aliyekuwa katibu wa baraza la mawaziri aliyehudumu chini ya Rais Uhuru Kenyatta amekuwa kiongozi mashuhuri katika siasa za Kenya. Ingawa anaonekana na baadhi kama kiongozi imara anayeweza kutoa matokeo, pia amekabiliwa na ukosoaji ambao unaweza kuwa sababu ya baadhi ya Wakenya na viongozi kumpinga katika nia yake ya kugombea urais. Hizi ni baadhi ya sababu zinazowafanya baadhi ya Wakenya kumwona Fred Matiang'i kama hafai kuwa rais. Mwanzo, Matiang'i alijipatia sifa kama waziri mkuu asiyekuwa na mchezo wakati wa utumishi wake, hasa kama katibu wa baraza la mawaziri wa elimu na baadaye kama waziri wa usalama wa ndani. Alijulikana kwa mbinu yake imara na mara nyingi isiyokubali mabadiliko katika kutekeleza sera za serikali. Ingawa hii ilisifiwa na baadhi kwa kuleta utaratibu na uadilifu katika sekta kama elimu, kwa mfano kukabiliana na udanganyifu wa mtihani, wakosoaji waliona mbinu hii kama mbinu ya kimabavu na ngumu. Mbinu hii imeibua maswali kuhusu jinsi atakavyotawala kama rais, huku baadhi wakiogopa inaweza kusababisha mazingira ya kisiasa yasiyokuwa ya kidemokrasia na yenye ukandamizaji zaidi. Aidha, uhusiano wa karibu wa Matiang'i na rais wa zamani Uhuru Kenyatta na jukumu lake mashuhuri katika serikali iliyokinzana mara kwa mara na upinzani ni suala la utata. Alikuwa katikati ya mzozo kati ya Kenyatta na naibu wake wa wakati huo William Ruto, na alishutumiwa na kambi ya Ruto kutumiwa kuzuia azma yake ya urais. Usaidizi wake thabiti kwa Raila Odinga, mrithi aliyependekezwa na Uhuru Kenyatta, ulimweka zaidi katika mrengo maalum wa kisiasa. Kwa baadhi, hii inamfanya kuwa mtu wa ndani wa utawala uliopita, sio uso mpya anayeweza kuleta mabadiliko ya kweli. Vilevile, kama waziri wa usalama wa ndani, Matiang'i alikabiliwa na ukosoaji juu ya jinsi serikali ilivyoshughulikia matukio fulani. Mfano mkuu ni uamuzi wa serikali wa kufunga vituo vya televisheni wakati wa kuapishwa kwa utata kwa Raila Odinga kama rais wa wananchi mnamo mwaka wa 2018. Matiang'i alihalalisha hatua hiyo kwa misingi ya usalama wa kitaifa, lakini ilishutumiwa na watetezi wa haki za binadamu na uhuru wa vyombo vya habari ambao waliona kama shambulio dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari. Pia kutokana na jukumu lake la hali ya juu na uungwaji mkono wa umma kutoka kwa utawala uliopita, Matiang'i ameitwa political project ama ukipenda ni mradi wa kisiasa. Hii inaashiria kuwa yeye siyo kiongozi huru, bali chombo cha muundo wa mamlaka uliopita iliyoundwa kulinda maslahi yake. Mtazamo huu unaweza kumfanya asipendelewe na wapiga kura ambao wanatafuta kujitenga na yaliyopita na kiongozi ambaye anawajibika kweli kwa umma, sio kwa miungu ya kisiasa. Sababu nyingine ambayo huenda ikayachafua maji ya kisiasa ya Fred Matiang'i ni kwamba baadhi ya wakosoaji wanasema kuwa Matiang'i wakati mwingine amekaidi amri za mahakama au alikuwa mwepesi kutii vikwazo vya kikatiba. Hili linaibua wasiwasi miongoni mwa wapiga kura ambao wanatathmini sana kanuni za kidemokrasia, mgawanyiko wa mamlaka na usimamizi wa mahakama. Inaonekana kama hatari ikiwa kiongozi haheshimu utawala wa sheria na uwajibikaji. Hii inaweza kuwa tatizo hasa akichaguliwa kuwa rais.